Kutekelezwa kwa sheria za trafiki maarufu kama sheria za Michuki tayari zimeanza kuonyesha ishara kuwa wananchi wengi wataathirika ifikapo Jumatatu. Muungano wa wamiliki wa matatu wametangaza mgomo siku hiyo iwapo malalamishi yao hayatasikizwa.
We members of the Federation of Public Transport Sector would like to advise our members to withdraw public transport service provision on Monday, November 12, 2018, for purposes of aligning our operation to the new guidelines given out in yesterday's press statement.
Lakini serikali ikishikilia msimamo wake kuhusu utekelezwaji wa sheria.
And I've seen some people might think we are joking or we will relent after a little while. We will not relent and we will stay the course until we restore sanity on our public roads.
Lazima pia tuishi kama binadamu. We cannot live like animals. Eti we are losing 50 people at one go, 60 people at one go. Kweli sisi Mungu alituumba tuwe viongozi wa kuangalia watu wetu wakifa namna hiyo? Tutazidi kuongea, lakini tuongee tukiwa tumetii sheria kwanza.
Tayari baadhi ya wahudumu wanajitenga na kauli ya kushiriki mgomo, wakisisitiza kuwa watakuwa barabarani.
Kwa hivyo wenzangu wale ambao wanasema ya kwamba ati hiyo siku nini kuanzia Monday wataondoka kwa barabara, na waambia waache woga, tufanye kazi, tupeane services ambao tunatarajiwa.
Sheria za Michuki sisi tunaikaribisha kama itasaidia kupunguza ajali barabarani, lakini ikuwe ni haki kwa watu wote.
Hali hii sasa ikiwasababishia baadhi ya wamiliki wa matatu hapa jijini Nairobi kuwa mbioni kuhakikisha wanaafiki vigezo vilivyowekwa ili kuweza kufanya kazi pasi na usumbufu wowote kuanzia Jumatatu.
Kwa sheria ya Matiang'i tunasema tuko ready on Monday. Kazi tunafanya.
Wenye gereji wakijipatia kivuno.
Mimi nataka hii kazi Matiang'i ameleta tuendelee nayo. Kwa siku moja nafanya kazi 10, kila kazi ni 1500. Hiyo kazi imenisaidia kulipa nyumba, kupata pesa ya Christmas.
Kulingana na takwimu kutoka kwa mamlaka ya NTSA, takribani watu 3,000 hupoteza maisha yao kupitia ajali za barabarani. Mwaka huu ikiwa ni watu 2,626 waliopoteza maisha yao barabarani. Kazogunga, Runinga ya Citizen.